Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, ulipo ndipo na unastahili kuwepo, na ulipogonga ndipo. Ari na fahari tunayo kukujuza habari, na si habari tu, ni matukio na matokeo kadri yanavyozidi kutokea na kutukia humu nchini na hata ughaibuni. Nakumbuka kwamba wanahabari wetu wenye tajriba wako tendeti kuletea taarifa hizi kwa kina. Vilevile ni mengi tuliyokuandalia mtazamaji, na mojawapo ya taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na mswada wa kumng'atua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Imekuwa ni siku 2 mtawaliwa katika bunge la Seneti, ambapo spika wa Seneti Amason Kingi alitangaza kuwa Gachagua atakoma kushikilia wadhifa huo. Ni hayo na mengi zaidi tuliyokuandalia, na hii leo tunauliza, je, maoni yako ni yepi kutokana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua? Na je, ni nani atakayechukua wadhifa huu? Zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook at Kings TV, YouTube at Kings Fraternity. Lakini kwanza tuanze na vya mshahamu. Na aliyekuwa naibu wa rais humu nchini Rigathi Gachagua ang'atuliwa mamlakani. Maseneta kutomtetea Rigathi Gachagua. Na makafani ya jiji la Nairobi imedinda kupokea miili zaidi. Na mfumo wa CBC kuathiri mila na desturi ya upashaji tohara. Na mtazamaji, karibu tuandamane kuanza sasa hadi tamati. Jina langu ni Pius Kariuki. Aliyekuwa naibu wa rais humu nchini sasa ameng'atuliwa mamlakani. Hii ni baada ya bunge la Seneti lililopiga kura kutokana na mashtaka 5 kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake. Katika historia ya Kenya, Gachagua ni mmoja wa naibu wa rais ambaye ameondolewa mamlakani, jambo ambalo halijawahi kufanyika humu nchini. Swali ni je, ni nani atakayejaza nafasi hiyo ya naibu rais humu nchini?
Ama kweli siku ya kufanyani miti yote huteleza. Sasa ni wazi kuwa kiti cha ofisi ya naibu rais kiko wazi. Hii ni baada ya bunge la Seneti lililopiga kura na kuidhinisha kuondolewa ofisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na mashtaka 5 kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake katika hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa. Ni hatua ambayo baadhi ya wachambuzi wa kisiasa wanasema huenda ikaitumbukiza nchi katika mzozo wa kisiasa. Gachagua ambaye amekanusha madai haya alipaswa kujitetea dhidi ya mashtaka katika Seneti kabla ya upigaji kura, ila alipokosa kufika, wakili wake Paul Muite alisema Gachagua alikuwa amelazwa hospitalini akiwa na maumivu makali ya kifua na kuitaka Seneti kusitisha shughuli kwa siku kadhaa. Gachagua amekuwa naibu wa kwanza wa rais kuondolewa kwa njia hii tangu uwezekano huo kuanzishwa katika katiba iliyorekebishwa mwaka wa 2010. Aidha, amehudumu katika ofisi hiyo kwa siku 766.
Hata baada ya kung'atuliwa kutoka mamlakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, sasa Wakenya wanamtazamia Kithure Kindiki, waziri wa usalama ambaye ameteuliwa na Rais William Ruto kuchukua wadhifa huu wa naibu rais. Je, atafaulu? Pius Kariuki, Runinga ya Kings. Na safari ya kung'atuliwa kwa Gachagua ilianza kama cheche kule bungeni baada ya wabunge 281 kuunga mkono mswada huu. Baadaye kesi hii iliwakilishwa katika bunge la Seneti ambapo limeidhinisha kuondolewa kwake. Hata hivyo, Gachagua aling'atuliwa licha yake kutofika mbele ya Seneti, kwani anaendelea kupokea matibabu baada yake kupata maumivu ya kifua. Frida Kahiga ametuandalia taarifa hiyo.
Bunge la Seneti nchini Kenya lilianza hatua ya mwisho ya kumuondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wiki iliyopita wabunge walipiga kura katika bunge la kitaifa kuidhinisha kuondolewa kwa naibu wa rais mamlakani na hata hivyo kuweka mazingira ya kusikilizwa kwa kesi ya siku 2 katika Seneti. Naibu wa rais alikaribiwa na mashtaka 11, baadhi ya kuchochea migawanyiko ya kikabila na kuhujumu serikali. Maseneta 54 kati ya 67 walipiga kura ya kumfukuza Gachagua kwa shtaka la kwanza la ukiukaji mkubwa wa kikatiba. Mnamo Alhamisi 17 Oktoba, naibu wa rais Rigathi Gachagua alitarajiwa kufika Seneti baada ya chakula cha mchana ili kujitetea baada ya kukanusha mashtaka 11. Hata hivyo, Gachagua hakufika katika bunge la Seneti na wakili wake akaomba kuahirishwa akisema naibu wa rais alikuwa akisumbuliwa na maumivu ya kifua na alikuwa akitibiwa na madaktari katika hospitali ya Karen, Nairobi. Nikiripotia Kings TV, Frida Kahiga.
Na mtazamaji, sasa tukiachana na taarifa za Gachagua, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba makafani ya jiji la Nairobi imedinda kupokea miili zaidi, ikidai kuwa kwa jumla ya miezi iliyopita imepokea miili zaidi ya 247, na hii ni kutokana na maandamano yaliyojiri dhidi ya mswada wa fedha. Sasa serikali inazidi kutoa ilani kwa umma kujitokeza, haswa wale waliopoteza wapendwa wao, ili kupunguza idadi katika makafani hayo.
Makafani ya Nairobi ilipokea miili 247 ndani ya mwezi mmoja, wakati ambapo maandamano dhidi ya mswada wa fedha yalikuwa yamefika kilele chake miezi iliyopita, mwezi wa Juni na mwezi wa Julai. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa afya ya umma hapa jijini Nairobi, Tom Nyakaba, makafani hiyo hupokea miili 40 kwa wastani kila mwezi. Kupokea miili 247 ambayo ni idadi ya juu sana kunaibua maswali kuhusu takwimu kamili na kuhusu waliouawa wakati wa maandamano hayo. Kulingana na ripoti ya KNCHR inaonyesha kwamba maandamano hayo yalifanyika katika kaunti 23 ambapo maafa mengi yaliripotiwa jijini Nairobi ikiwa na vifo 21. Watu 29 na zaidi kwa mujibu wa KNCHR walikufa katika kaunti nyingine na kuzua maswali zaidi kuhusu miili ambayo ilipelekwa makafani ya Nairobi. Mojawapo ya magatuzi ikiwemo Nakuru, Laikipia, Narok, Kajiado, Uasin Gishu, Kakamega, Kisumu, Kisii, Mombasa, Siaya, Kiambu, Nandi, Embu, Homa Bay, Nyeri na kaunti ya Bungoma. Kulingana na data hiyo iliyotengenezwa na mwanapatholojia wa serikali Daktari Sylvester Maingi ni kwamba idadi hiyo ya juu ya miili iliyofikishwa katika mochari hiyo ilitokea wakati ambapo Gen Z walikaba koo utawala wa Rais William Ruto wakitaka banduke mamlakani, na hii ilisababisha maafa ya watu 60. Sasa serikali imetoa ilani kwa umma kujitokeza, haswa wale ambao hawajui wapendwa wao waliko, ili kutambua iwapo miili yao ipo katika makafani haya. Makafani ya City sasa imedinda kupokea miili zaidi, na hii ni baada ya maafisa wa polisi kuzuiwa kuingisha maiti kwenye makafani hayo. Maafisa hawa wakilalama dhidi ya makafani haya kuwa wangetoa notisi kwa vituo vya polisi, kwani miili hiyo inaiweka serikali pabaya. Pius Kariuki, Runinga ya Kings.
Na kwingineko ni kwamba gavana wa Kirinyaga na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru hatamu yake ilifika kikomo baada ya kuhudumu kwa mihula miwili. Sasa Waiguru amempisha gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi aliyechaguliwa mwenyekiti mpya, naye gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga alichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti. Ila hili limeibua tumbo joto kati ya magavana wa kike, kwani hawakufurahishwa na hatua ya magavana kukosa kuteua mkuu wa kaunti mwanamke kama mwenyekiti au naibu mwenyekiti wa baraza hilo. Fidelis Muridi ana mengi zaidi.
Gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi Jumatatu tarehe 7 alichaguliwa kama mwenyekiti mpya wa baraza la magavana na kuchukua nafasi ya mwenzake wa Kirinyaga Anne Waiguru. Hatamu ya Waiguru ilifika kikomo baada ya kuhudumu kwa mihula miwili kama kiongozi wa baraza hilo. Uchaguzi huu ulifanyika muda mfupi kabla ya hotuba kuhusu hali ya ugatuzi iliyotolewa katika Safari Park Hotel, Nairobi. Mkuu wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga sasa ndiye naibu mwenyekiti mpya wa COG akijaza nafasi iliyoshikiliwa na Gavana Abdullahi. Kinyang'anyiro cha mwenyekiti mpya kilivutia ushindani mkali baina ya magavana watano ikiwemo Johnson Sakaja wa kaunti ya Nairobi, Joseph Ole Lenku wa kaunti ya Kajiado, Abdullahi wa kaunti ya Wajir, Kahiga wa kaunti ya Nyeri pamoja na Muthomi Njuki wa kaunti ya Tharaka Nithi. Hata hivyo, magavana wanawake hawakufurahishwa na hatua ya magavana kukosa kuteua mkuu wa kaunti mwanamke kama mwenyekiti wa naibu mwenyekiti wa baraza hilo, huku wakifululiza nje ya chumba ambapo matokeo ya uchaguzi yalitangazwa. Akitoa hotuba yake ya mwisho kuhusu hali ya ugatuzi, Bi Waiguru alisema kaunti zimepiga hatua muhimu katika sekta kadhaa ikiwemo afya, elimu, utalii na kawi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Malimbikizi ya madeni yamesalia kera kuu kwa kaunti huku bilioni 182 zikiwa bado zinasubiri kulipwa. Kings TV, Fidelis Mwirigi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Mwirigi, nachukua mapumziko mafupi, lakini narejea na mengi zaidi. Usiondoke.
Chunga maisha dereva na petals. Chunga maisha dereva na petals. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
Naam, karibu unazidi kutegea taarifa za Kings. Mwaka huu kumekuwa na tajriba ya kutaka kubandua magavana kutoka kwenye ofisi za kaunti. Kati ya magavana hawa akiwemo gavana wa Meru Kawira Mwangaza na gavana wa Kericho Eric Mutai. Magavana hawa ambao wamedaiwa kukiuka kanuni na matumizi mabaya ya ofisi na hata kufuja pesa za kaunti. Je, kunani? Christine Nyokabi anaarifu.
Tangia mwaka wa 2022, magavana ambao wamewasilishwa bungeni kwa hoja ya kutimuliwa ni gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na gavana wa kaunti ya Kericho Kipkoech Mutai. Uamuzi wa kumng'atua gavana Kawira Mwangaza ulitokana na wasilishaji potofu ambao ulionekana kukiuka viwango vya maadili na heshima vilivyotarajiwa kutoka kwa maafisa wa bunge. Mnamo tarehe 21 Agosti, Mahakama Kuu ilisimamisha uamuzi wa Seneti kufuatia kutimuliwa na bunge la kaunti baada ya wawakilishi wodi 49 kati ya 69 kuunga mkono mswada huu. Na katika kaunti ya Kericho, wakilishi wodi 31 kati ya 47 waliunga mkono kumng'atua gavana Kipkoech Mutai, ila Seneti likasitisha mswada huu. Gavana huyu aliyeshtakiwa kwa matumizi mabaya ya kufuja pesa za kaunti na kulazimisha wanawake kutenda tendo la ngono isiyo ya asili. Swali ni je, magavana ambao hawajahusishwa na ufisadi watarejeshwa tena mwaka wa 2027? Baada ya gavana Eric Mutai kudhani kuwa amepata afueni, anahitajika kujiwasilisha kwenye bunge kuu la Kericho siku ya Ijumaa. Kings TV, Christine Wamboi.
Itachukua serikali miaka 50 kupata pesa ambazo Adani itatumia kuboresha uwanja wa ndege wa JKIA. Akizungumza na kamati ya bunge, Bwana Mohamed Daghar amesema kuwa kampuni hiyo ya India inakusudia kuwekeza bilioni 200,000 katika kipindi cha makubaliano cha miaka 30. Aidha, Bwana Daghar ameongeza kuwa serikali imechelewa kwa miaka 10 katika kuboresha majengo ya JKIA.
Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA itachukua miaka 50 kukusanya shilingi bilioni 200 ambazo Adani Airports Holdings Limited inataka kuingiza katika upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Katibu wa uchukuzi Bwana Mohamed Daghar aliambia kamati ya bunge kuhusu utekelezaji kwamba kampuni hiyo ya India inakusudia kuwekeza shilingi bilioni 200 katika kipindi cha makubaliano cha miaka 30. Aliongeza pia kwa kusema KAA inazalisha shilingi bilioni 4 kama mapato halisi kila mwaka na itachukua miaka 50 ili kuboresha huduma katika JKIA. Bwana Daghar aliambia kamati inayoongozwa na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala kwamba serikali imechelewa kwa miaka 10 katika kuboresha majengo ya JKIA. Alisema uwanja wa ndege ulikumbwa na kisa cha moto mnamo mwaka 2014. Ujenzi uliopendekezwa wa kituo cha Greenfield ulikatizwa na JKIA kwa sasa na msongamano. Bwana Daghar alikuwa akijibu maswali ya mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje aliyetaka kujua ikiwa mkataba wa Adani Airports Holdings unapendelea shirika la ndege la Kenya Airways au utafunga JKIA kwa mashirika ya ndege kutoka India na Asia kushindana na shirika la ndege la kimataifa. Nikiripotia Kings TV, jina langu ni Fidelis Mwirigi.
Mfumo wa CBC umeathiri mila na desturi ya upashaji tohara haswa katika jamii ya Wakikuyu. Kama ilivyokuwa ada hapo awali katika jamii hii ya kuwapasha vijana tohara katika darasa la 8. Hili limeibua maswali kwa wazazi iwapo watapashwa tohara wakiwa gredi ya 8 au gredi ya 9. Mary Njeri ana taarifa kamili.
Ilivyo desturi ya Wakenya, kupashwa tohara ni jambo ambalo hufanyika kwa kila mtoto wa kiume. Kila jamii ina njia zake za kupasha tohara. Inaaminika kuwa mtoto wa kiume ili awe mwanaume lazima apitie njia hiyo. Wavulana wengi hufikiri kuwa ni wanaume kulingana na umri au ungo la mwili wake, lakini kukosa maadili, yeye tu ni kama mtoto mdogo. Hii ndio sababu wao hupitia njia hii ili wafunzwe maadili na pia watoke utotoni. Kama ilivyokuwa hapo awali, baadhi ya jamii waliwapasha tohara wavulana wao baada ya kukamilisha darasa la 8. Lakini kulingana na mfumo mpya wa masomo CBC, ilionekana kuwa kizungumkuti kwa baadhi ya jamii. Swali ni je, wataendelea na mtindo ule wa kuwapasha tohara katika darasa la 8 ambayo saa hii ni grade 8 ama watagoja hadi wamalize grade 9? Kulingana na baadhi ya wazazi, mzazi ndiye ana mamlaka ya kuamua wakati bora wa kumpasha tohara mwanawe. Nimeweza kuwa na mawasiliano na baadhi ya wazazi kuhusu kupashwa tohara kwa wavulana baada ya kumaliza darasa la 9, na kulingana na maoni yao ni kuwa wazazi ndio wanastahili kuwa na mamlaka ya kuamua wakati mwafaka wa kuwapasha tohara. Nikiripotia runinga ya Kings, jina langu ni Mary Kenya.
Kwingineko ni kwamba chuo kikuu cha Nairobi kimempiga kalamu Profesa Kiama baada ya kuvurugana kwa muda. Profesa Kiama na baraza hilo la chuo kikuu cha Nairobi walikuwa wakizozana na kutimuliwa kwake sasa kumeweka bayana hatima yake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Kamau ni kwamba baraza hilo limemwagiza Margaret Chesang kuchukua nafasi ya naibu chancellor na vile vile kuhamasisha wafanyakazi na wanafunzi kutojihusisha naye katika masuala rasmi ya chuo kikuu.
Baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi limetangaza kuwa naibu chansela aliyesimamishwa kazi Profesa Stephen Kiama sasa amepigwa karamu baada ya mizozo ambayo imekumba taasisi hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Profesa Amukowa Anangwe alisema kuwa jamii ya Chuo Kikuu cha Nairobi inapaswa kuwa na uhakika kwamba wakati wowote baraza litasimama na kutekeleza majukumu yake kwa uaminifu na kwa kuzingatia sheria. Mnamo Agosti tarehe 3, Baraza Kuu la Chuo Kikuu cha Nairobi lilimsimamisha kazi Profesa Kiama kwa muda wa miezi 3, jambo lililozua mzozo mwingine kati yake na wakuu wa chuo hicho. Baraza hilo lilimwagiza Margaret Jesang kuchukua nafasi ya naibu chansela. Profesa Anangwe alisema kuwa katika kikao cha baraza la chuo kikuu kilichofanyika Ijumaa Agosti 2, waliazimia kumsimamisha kazi naibu chansela Profesa Stephen Kiama kwa muda wa miezi 3 ili kupisha uchunguzi unaoendelea kuhusu mwenendo wake, zikiwemo tuhumu za utovu wa nidhamu na ukaidi. Baraza hilo pia liliamua kuchukua hatua za kinidhamu kwa masuala ya ukaidi na utovu wa nidhamu uliokithiri. Wakati wa kusimamishwa kazi kwa Profesa Kiama, wafanyakazi na wanafunzi wote wanaagizwa kutojihusu naye katika masuala rasmi ya chuo kikuu. Nikiripotia runinga ya Kings, jina langu ni Ruth Kamau.
Naam, ndoa ni muhimu na huwa muhimu kwa sababu ni kitu kinachounganisha mke na mume na kuanzisha familia. Hata hivyo, ndoa nyingi huishia kuvunjika na vita kuwa wazi katika wanandoa, haswa ndoa za mapema. Hii imesababisha wengi kuwa na msongo wa mawazo na husababisha kupoteza uhai. Mwanahabari wetu Njenga Ndung'u ana maelezo zaidi.
Upendo ni chanzo kinachosababisha uhusiano baina ya wapenzi na wanandoa. Maisha ya ndoa lazima ichukue muda ili kumchumbia mpenzi huyo. Wazi ni kuwa safari ya kumtafuta mpenzi sio rahisi. Mapenzi huleta amani na wakati mwingine mawazo hutulizwa, kama jinsi inavyosemekana, ujana ni moshi na ukienda haurudi. Sasa hivi ndoa ni kama michezo ya kuingiza tu. Nikizungumza na wazazi katika jiji la Kiambu, vita vimekuwa wazi katika wanandoa, hasa kwa umri usiofaa kujihusisha na mapenzi.
Mishukasuko ya maisha, unapata watu wengi wanaingiza mzaha kwa haya mambo ya kimapenzi, na unajua mambo ya kimapenzi hayahitaji mzaha, inahitaji mtu ambaye amemaanisha.
Msongo wa mawazo baada ya kuzidiwa kuyatimiza majukumu ya familia, hivyo kusababisha utengano baina ya wapenzi. Ndoa inaleta mzozano baina ya wapenzi wanapojipata katika ugumu wa kujikimu kimaisha. Ndoa kusambaratika na kusababisha madhara mengi katika mahusiano ya mapenzi. Katika kipindi cha kutojikubali, wanandoa huja kuyavunja viapo walivyoweka, huku wakikata kauli ya kutengana na kujipata katika hali ngumu ya kimaisha.
Kile ambacho kinaleta utengano baina ya vijana wawili walioingilia mapenzi ni kwa sababu maybe waliingilia hii kitu tu kwa sababu ni kitu tu waliona inafaa. So kitu cha kwanza kile ambacho kinafanya ndoa ama watu wengi wakose kufikia kwenye hatima ya kimapenzi inayoitwa ndoa ni kwa kuto kuaminiana.
Mwaka wa 1998 hadi mwaka huu, kiwango cha vijana wamepatikana na magonjwa ya msongo wa mawazo na kusababisha kupoteza uhai wa kutojikubali, kuchangia kuleta madhara katika maisha ya vijana. Nikizungumza na mchungaji, ni vyema kumwamini Mungu wakati wanapoingia katika mahusiano ya ndoa na ukubali kumchumbia mwanamke anayefaa. Vita imekuwa ikijitokeza kwa wanandoa, hasa kwa vijana wanaojiingiza katika mahusiano ya ndoa, huku ikisababisha utengano baina yao. Nikiripotia runinga ya Kings TV, jina langu ni Njenga Ndung'u.
Haya mtazamaji, nachukua mapumziko mengine mafupi na rejea, usibanduke. Karibu sasa tuangazie masuala ya biashara. Hali ya kiuchumi humu nchini imesababisha biashara za wengi kuzorota. Mwanahabari wetu Jane Githii anatuonyesha taswira ya jinsi wafanyabiashara katika kaunti ya Kiambu wanavyopambana na changamoto hizi. Tazama.
Kaunti ya Kiambu ni kati ya kaunti lenye utajiri nchini Kenya, ikifuatwa kwa ukaribu mno na kaunti ya Nairobi. Kaunti hii ya Kiambu lina pato la asilimia 6 kwa mwaka. Kisa na maana ni kuwa imepakana na jiji kuu la Nairobi ambalo limeifanya kuwa na idadi kubwa ya wakazi. Sababu ya maendeleo ni katika sekta ya viwanda na ukulima ambayo imechangia pakubwa kwa ukuaji wa kiuchumi katika kaunti hii. Nikiwasiliana na mmoja wa wanabiashara, muuzaji wa matunda kutoka soko la Kiambu, ameeleza baadhi ya changamoto ambazo hupitia katika biashara yake.
Kwa majina yangu naitwa David Kamau. Yeah. Challenges mostly inakuja wakati wa baridi, matunda huwa haiendi. Na then matunda huwa inaharibika sana, haitakagi mvua. That's the challenges.
Mojawapo ni matunda yake kukosa wanunuzi na baadaye kuoza. Hii yote ni kutokana na hali ya kiuchumi nchini Kenya. Hata baada ya biashara kuwa na changamoto, bado iko na manufaa.
Hii biashara muhimu wake, matunda haikosagi watu wa kukula. Hauwezi compare na nguo. Kaa saa hii unaona nguo haziendi sana, but matunda ni fruit, lazima ukule. Yeah.
Na hizo ndizo baadhi za changamoto wanabiashara hukumbana nazo katika kazi yao ya kila siku. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kiambu, runinga ya Kings, jina langu ni Janet Gethi.
Shukrani sana kwa kuungana pamoja nasi tangia tulipoanza taarifa zetu za Kings. Lakini kabla sijaondoka, kumbuka kwamba nilikuwa nimekuuliza swali kuhusiana na mswada wa Gachagua, kuna kwamba sasa kiti cha naibu wa rais ki wazi, na tulikuwa tumeuliza, je, maoni yako ni yepi kutokana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua? Na je, maoni yako ni yepi au ni nani atakayechukua wadhifa huu? Maoni yako ni yepi kutokana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua? Na je, ni nani atakayechukua wadhifa huu? Namwona Paul Kamau kutoka kule kaunti ya Kirinyaga anasema yote tisa yamefanyika, tuseme vipi? Shukrani sana kwa maoni yako. Anamwona Christine Kamau kutoka kule kaunti ya Nyeri anasema mlima umeguswa, basi sisi tutatulia tu tuone kipi kitachukuliwa hatua. Shukrani sana. Anamwona Simon Kirira anasema kwamba mimi naweza muadvise tu Rigathi Gachagua aende kotini ili apewe haki. Shukrani sana. Aha, namuona pale Paul anasema kwamba tunapendekeza Kithure Kindiki awe naibu rais. Ruto yafaa azingatie hayo. Shukrani sana, naona jumbe ni nyingi sana, lakini siwezi zipitia zote manake muda umetupa kisogo. Hadi wakati mwingine, nakutakia utazamaji mwema hapa ndani ya Kings TV. Mimi nafahamika kama Pius Kariuki.